Ukiziona ishara hizi saba, ujue Mungu anazungumza na wewe. Asilimia kubwa ya watu wanatamani kujua namna gani wanaweza wakajua kuwa Mungu anazungumza na wao, lakini wanashindwa. Leo tumekuletea somo hili zuri, ukiziona ishara hizi saba, ujue Mungu anazungumza na wewe. Baada ya kupokea wokovu, tunakuwa na uhusiano na Mungu. Baada ya kuokoka au kupokea wokovu, unakuwa na uhusiano na Mungu, na Mungu huwa anazungumza na wewe. Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa malengo mbalimbali, kwa lengo la kukuonya, kwa lengo la kukufahamisha mambo yajayo, lakini asilimia kubwa ya watu wao hawajui ya kuwa Mungu anazungumza na wao. Kwa hiyo tunajua pia Mungu huwa anazungumza na sisi kupitia njia mbalimbali. Mungu anaweza akazungumza na wewe kupitia kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya sauti ya ndani, ukawa unasikia sauti ya ndani. Lakini pia Mungu anaweza akazungumza na wewe kupitia watumishi wake. Lakini pia Mungu anaweza akazungumza na wewe kupitia uumbaji wake. Mungu anaweza akawa anazungumza na wewe kwa namna mbalimbali, lakini wewe usiwe unaelewa. Asilimia kubwa ya watu Mungu anazungumza na wao, lakini wao hawajui kana kwamba Mungu anazungumza na wewe. Mungu aliwahi kuzungumza na Samueli, lakini Samueli hakujua ni nani aliyekuwa anazungumza naye. Mungu aliwahi kumtokea, ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza na Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza na kuendelea pale, utaona Mungu aliwahi kumtokea Samueli, aliwahi kuwa anamuita Samueli, lakini Samueli hakujua namna ya kutambua sauti ya Mungu. Badala ya kuitikia ile sauti, alikwenda moja kwa moja kwa Eli na kumwambia kuwa, akamuuliza Eli, nimesikia unaniita mara zaidi ya mara tatu. Samueli hakuwa na uwezo wa kutambua sauti ya Mungu. Je, kwa siku leo tutakwenda kuziangalia ishara hizi saba, ukiziona basi zitakusaidia kujua ya kuwa Mungu anazungumza na wewe. Kabla hatujaangalia ishara hizi saba, ningependa kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha unabonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie, ukiziona ishara hizi saba, ujue Mungu anazungumza na wewe. Ishara ya kwanza, kuamka usiku au kukosa usingizi ghafla. Usingizi unapotea wakati wa usiku wa manane. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa Mungu anataka kuzungumza na wewe. Unajua, asilimia kubwa ya watu wamekuwa wako busy na kazi, hawapati hata muda wa kupumzika. Hivyo Mungu anaweza akasubiria wakati ukiwa umepumzika, akili imetulia, umetulia, Mungu anaweza akataka kuzungumza na wewe. Yamkini unakosa hata muda kuanzia asubuhi mpaka jioni, hupati hata muda wa utulivu wa kuzungumza na Mungu. Hivyo Mungu anaweza akatumia wakati unakuta umeenda kupumzika, unakuta labda umelala, inafika wakati wa usiku wa manane, unashangaa unakosa usingizi kabisa, unashangaa usingizi haupo kabisa. Hii ni dalili mojawapo ambayo inaweza kukuonyesha Mungu anahitaji kuzungumza na wewe. Mungu anataka kuzungumza na wewe, anataka umpe muda wa kuzungumza naye. Kwa hiyo kuamka usiku au kukosa usingizi ghafla, inaweza kufika wakati wa usiku unashangaa ghafla usingizi unakosa kabisa. Mwingine anaweza akajikuta inafikia hatua mpaka anaanza kutafuta usingizi, anakosa usingizi, anaamka akijigeuza hivi, hana usingizi kabisa. Hii ni dalili mojawapo au ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa Mungu anazungumza na wewe. Muda huo Mungu anakuwa anakuhitaji umpatie muda ili aweze kuzungumza na wewe. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakikutana na hii hali, unakuta wakati usiku wa manane usingizi unapotea kabisa, unaanza kuhangaika, yani usingizi hauhisi kabisa, usingizi kabisa. Hii ni ishara mojawapo ya kuwa Mungu anataka kuzungumza na wewe. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya baada ya kukutwa na hali hii, unakuta unakosa usingizi kabisa wakati wa usiku, unachotakiwa ni kuamka na kupata kuanza kuomba, kumwambia Mungu ni mambo gani ambayo anataka uyafanye. Kwa hiyo unatakiwa upate muda wa kuomba, na unapopata muda wa kuomba na wa utulivu, basi utaisikia sauti ya Mungu ikizungumza nawe. Mungu anaweza akakupa maelekezo. Lakini ishara ya pili ambayo ukiiona unatakiwa ujue Mungu anazungumza na wewe Moyo wako kuwa na hofu kubwa pasipo kujua tatizo ni nini. Yaani moyo wako unakuwa na hofu kubwa kabisa pasipo kujua tatizo ni nini. Unakosa utulivu ghafla, utulivu ghafla pasipo kujua tatizo ni nini. Unakosa amani ya moyo, amani ya moyo inapotea kabisa. Unashangaa moyoni unakuwa unaona una hofu kubwa, unakosa amani, unaona moyo wako haujatulia. Hii ni ishara nyingine ambayo inaweza kukuonyesha Mungu anazungumza na wewe. Moyo wako kuwa na hofu kubwa pasipo kujua tatizo ni nini. Unakosa utulivu wa ghafla pasipo kujua, unakosa amani ya ghafla ndani ya moyo wako pasipo kujua tatizo ni nini. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakikutwa na hali hii. Unakuta moyo wako ghafla unakosa amani pasipo kujua tatizo ni nini. Moyo wako ghafla unakuwa na mawazo, yani pasipo kujua tatizo ni nini ya hali hiyo. Ukisoma kwenye kitabu cha Biblia, kitabu cha Mathayo 11 na mstari wa 28. Kitabu cha Mathayo 11 na mstari wa 28, neno la Mungu lasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Neno la Mungu lasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo ukiona moyoni unakosa amani kabisa, jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kusogea mbele za Mungu na kupata muda wa kuomba. Na wengine baada ya kuomba unashangaa amani ya moyo inarudi. Au wakati unapokuwa kwenye maombi, Mungu anaweza akazungumza nawe juu ya jambo fulani, na hii itakusaidia kabisa. Kwa hiyo ukiona unakosa utulivu wa ndani, unakosa kabisa utulivu wa ndani, unachotakiwa kukifanya ni kupata muda wa kuomba. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6 imeandikwa, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Umeona neno la Mungu lasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Kwa hiyo hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa Mungu anazungumza na wewe, ana jambo ambalo anataka kuzungumza na wewe. Unashangaa ghafla tu unakosa kabisa, moyo wako unakosa amani, unakosa utulivu. Lakini ishara ya tatu ambayo ukiiona unatakiwa ujue Mungu anazungumza na wewe. Ukipata ujumbe unajikuta unapata ujumbe moja ambao unajirudia mara kwa mara. Unashangaa unapata ujumbe moja, yani ukikaa unakutana na ujumbe moja ambao unakuwa unajirudia mara kwa mara. Unakutana na ujumbe moja ambao unajirudia sana, unaweza ukakutana kwa marafiki kupitia mchungaji, au unaweza ukaenda ibadani ukakuta mchungaji akahubiri ujumbe ule ule ambao unakuta unakulenga wewe. Unakutana pia na marafiki zako, unakuta wanazungumza na wewe juu ya ujumbe ule ule. Mungu anaweza akawatumia watu wa karibu kuzungumza na wewe. Kwa hiyo ukikutana na ujumbe ambao unajirudia mara kwa mara, basi ujue Mungu anazungumza na wewe moja kwa moja. Lakini ishara ya nne ambayo ukiona, basi unatakiwa ujue kuwa Mungu anazungumza na wewe. Mwili wako ukiwa unahisi udhaifu wa mara kwa mara, Mungu ukiona mwili wako unahisi udhaifu wa mara kwa mara, unaona unakuwa unahisi uchovu, udhaifu wa kutosha, basi Mungu anakuwa anazungumza na wewe pia. Tunajua Mungu anahitaji tuwe na afya njema muda wote. Siku zote Mungu anahitaji tuwe na afya njema muda wote. Kwa hiyo Mungu huwa siku zote unatakiwa ujue Mungu haruhusu magonjwa, ila anaweza akazungumza na wewe kupitia ugonjwa wako. Mungu haruhusu ugonjwa, lakini Mungu pia anaweza akazungumza na wewe kupitia ugonjwa wako. Mungu anaweza akazungumza na wewe kupitia ugonjwa wako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 5 na mstari wa 14, kitabu cha Yohana 5 na mstari wa 14 imeandikwa, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Umeona, baada ya Yesu kumponya mtu huyu alimwambia asitende dhambi kwa sababu huo ugonjwa aliopata ulikuwa umetokana na dhambi. Kwa hiyo Yesu akawa anamtahadharisha, anamwambia angalia usitende. Kwa hiyo lakini jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue, sio kila udhaifu au sio kila ugonjwa ambao unampata mtu unatokana na dhambi. Unatakiwa ujue jambo hilo. Wakati mwingine ugonjwa unaweza kukupata, lengo ni kukufanya imani yako kumtegemea Mungu au kuikuza pia imani yako. Kwa hiyo sio kila anayeumwa maana yake anafanya dhambi. Ukisoma kitabu cha Yohana 9 na mstari wa Kitabu cha Yohana 9 na mstari wa 2 hadi wa 3 imeandikwa, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kwa hiyo sio kila ugonjwa au tatizo ambalo lampata mtu ni kwa sababu ya dhambi. Lakini ishara ya tano ambayo inaonyesha kuwa Mungu anazungumza na wewe ni kufunguka kwa milango ya fursa na baraka kwenye maisha yako. Kufunguka kwa milango ya fursa na baraka kwenye maisha yako. Hii ni ishara nyingine ya tano ambayo inaonyesha kuwa Mungu anazungumza na wewe. Unashangaa Mungu anaweza akafungua milango ya fursa na baraka kwenye maisha yako. Ishara ya sita, kuisikia sauti ambayo watu wengine hawaisikii. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaweza kaonyesha kuwa Mungu anazungumza na wewe. Kuisikia sauti ambayo watu wengine hawaisikii. Musa alisikia sauti ya Mungu kutokea kwenye kichaka kilichokuwa kinawaka moto lakini hakiteketei. Kwa hiyo hii ni ishara ambayo unaweza kusikia sauti ambayo watu wengine hawaisikii. Unaweza kusikia sauti na kupa maelekezo ambayo watu wengine hawaisikii sauti hiyo, unakuwa unaisikia wewe. Hii ni ishara mojawapo ya kuwa Mungu anazungumza na wewe. Ukisoma pia kwenye Biblia utamuona Sauli alisikia sauti wakati anakwenda kuangamiza wanafunzi wa Yesu Kristo. Alisikia sauti ya maonyo ambayo hiyo sauti watu wengine hawakuweza kuisikia, lakini alisikia sauti hiyo peke yake. Kwa hiyo kuisikia sauti ambayo watu wengine hawaisikii, hii ni ishara nyingine ambayo inaweza kuonyesha ya kuwa Mungu anazungumza na wewe. Lakini ishara ya saba, Mungu anaweza akawatumia watu wanaokuzunguka kuzungumza na wewe. Mungu anaweza kuwatumia wale watu ambao wako karibu yako kuzungumza na wewe, wale watu ambao wanakuzunguka, marafiki, wazazi, ndugu, jamaa. Mungu anaweza akawatumia kufikisha au kukuletea ujumbe kwako. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya ishara ambazo ukiziona basi unatakiwa ujue ya kuwa Mungu anazungumza na wewe. Lakini pia kama bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata updates na mafundisho yetu mbalimbali. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.